Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwa maana ya Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, pamoja na Barbara Gonzalez akishirikiana na wale wajumbe wa bodi ya wakurugenzi akina Mulamu Ng'ambi, akina Saif Kaduguda, wamekubaliana kuwaacha wachezaji 7 katika dirisha dogo la usajili kutokana na wao wanahitaji maboresho makubwa zaidi kuelekea katika maboresho makubwa second round pamoja na mashindano ya kimataifa. Wachezaji ambao hadi hivi sasa uongozi wa Simba umekubaliana kuweza kuachana nao katika dirisha dogo la usajili ni pamoja na Habibu Haji Kyombo. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa kutokea katika club ya Singida Big Stars, ambapo yeye Singida walimsajili kutoka Mbeya Kwanza. Uongozi umekubaliana naye kwa sababu ripoti ya mwalimu inaonyesha hana msaada tena kuweza kuisaidia club kuweza kufikia mafanikio. Lipo jina pia la Nasor Kapama, huyu ni beki ambaye alisajiliwa kutokea Kagera Sukari. Ni usajili ambao ulikuja kufahamika siku ambayo Simba wanamtambulisha, na bahati mbaya imekuwa ngumu zaidi yeye kuweza kulipa. Lipo jina pia la Victor Akpan, yeye huyu ameshindwa kuprove right katika eneo la kiungo ndani ya Simba, na Simba walimsajili akiwa kama sehemu ya mbadala kwenye eneo la kiungo, lakini bahati mbaya performance way ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté imeonekana kumzidi zaidi mabekani. So uongozi wanaona kama hana msaada, badala yake anapaswa kuondoka kwa sababu analipwa fedha nyingi zaidi ndani ya Simba. Nelson Okwa kwanza alikuwa ameondoka kuelekea kule kwao nchini Nigeria. Baadaye amerejea pia Simba, na ripoti zinaeleza amerejea Simba kwa ajili ya kuja kukamilisha baadhi ya mambo ikiwemo swala la mutual agreement, kwa maana ya makubaliano ya pande mbili, ili ikifikia hatua wanaachana waachane wote katika mazingira mazuri, kwamba makubaliano ya Nelson Okwa pamoja na Simba yawe ni katika mazingira ya bila kuchafuana wala kuweza kupelekana si mahakama ya usuluhishi michezoni kwa maana ya CAS. Liko jina pia la Peter Banda. Peter Banda uongozi wamevutana kwelikweli, kwamba wengine wakisema ni anastahili kama kuendelea kuwepo kwa sababu ya age yake, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanaamini issue sio age, kwa maana ya umri. Umri hauakisi matokeo ya kile ambacho Peter Banda amekionyesha ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kumekuwa na mgagaziko mkubwa sana wa uongozi, hata wao wenyewe wanavutana kwamba nani aondoke, lakini hadi wanafikia hatua ya kufanya maamuzi, kulikuwa kuna 50% ambao wanatamani Peter Banda abaki, lakini kuna wengine 50 ambao wanaona ni bora aondoke kwa sababu analipwa fedha nyingi zaidi ndani ya Simba, na ukilinganisha kwamba kikosi sasa hivi kinaangalia namna ya kuweza kubana matumizi ili kuweza kuondokana na malipo makubwa sana ya mishahara. So kama mtu anabaki ambaye analipwa fedha nyingi, basi alipwe fedha ambayo inaakisi mazingira makubwa ya ubora wa kile ambacho anakionyesha ndani ya kiwanja. Mchezaji wa sita ni Gadiel Michael Mbaga. Yeye Gadiel ameshindwa kuprove wrong katika eneo la kuweza kuwa msaidizi halisi wa Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala. Mohamed Hussein ameonekana kuwa bora zaidi kuliko Gadiel Michael Mbaga, na katika nyakati zote ambazo Mohamed Hussein amepata changamoto, Gadiel ameshindwa kuprove wrong kwa maana ya kutoa walau nusu ya ubora ambao amekuwa nao Mohamed Hussein pale ambako anaanza. So uongozi umeona kwamba wanahitaji kuwa na wachezaji wenye daraja ambalo linakaribiana. So Gadiel amekuwa daraja lake limepungua zaidi, na hii inawezekana ni kutokana na match fitness na ubora wake. Ubora umemwangusha, lakini fitness pia imemwangusha kwa sababu hapati nafasi ya kuweza kucheza. Ndio maana ukiona nowadays akiingia kucheza ni kama ile confidence yake imepotea na imeondoka zaidi, hasa anapocheza ndani ya kikosi cha Simba. Jina la saba ni Erasto Edward Nyoni. Kinachomuondoa Nyoni ndani ya Simba ni age base. Umri wake unaonekana umesogea zaidi na uwezo wake umepungua sana. So Simba wanaonekana kwamba wanahitaji kufanya fagio kubwa zaidi na wamefikia maamuzi ya kukubaliana ili kuweza kuwaruhusu wachezaji waweze kwenda kutafuta changamoto mpya katika maeneo mengine ili waweze kuingiza nguvu mpya ndani ya kikosi. Erasto Nyoni, pia hata viongozi wakati wanafanya maamuzi kwenye bodi wanaonekana kuvutana, wengine wakiamini bado anayo energy ya kuendelea kuitumikia Simba, lakini baadhi yao pia wanaamini kwamba imetosha katika mazingira ya wazi ambayo yalikuwa yanazungumzwa zaidi. So huo ni msimamo na msisitizo mkubwa zaidi wa Bwana Mohamed Hussein Golam Hassan na Abbas Dewji. Yeye anasema sasa hivi hataki mchezaji ambaye atakuwa anavuna tu fedha, ambaye hana nafasi ya kuweza kupata kitu ama kuonyesha kitu ndani ya Simba. Badala yake anapaswa kutengeneza mazingira makubwa zaidi ya kuprove right, hasa pale ambako anapewa nafasi. Yani lengo la Mohamed Dewji ni mgawanyo wa fedha, anasema anaamini kwamba yani kusiwe kuna utofauti wa daraja baina ya wachezaji ambao wapo Simba ambao wanaanza kikosi cha kwanza na wale ambao wanaanza kwa maana wanaingia kutokea bench ama wanaingia kwa ajili ya kuwa kama second choice. Sasa hao ni wachezaji ambao Simba wamekubaliana kuwatema katika kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Kuna wachezaji ambao wanataka kuondoka, yani wao baada ya kupata yani wanahitaji kupata changamoto mpya. Henock Inonga Baka, huu ni beki kitasa zaidi ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Mwamba anaomba kuondoka ndani ya Simba kwa sababu amepata deal kutokea kunako klabu ya Amazulu ya pale nchini Afrika ya Kusini, na mkataba wake alisaini mkataba wa miaka 2 mwanzoni, so anaona ni bora au ni wakati sahihi kwake yeye kuweza kwenda kutafuta changamoto mpya ili mambo mengine yaweze kuendelea zaidi kwa upande wake, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza kumhusisha Henock Inonga Baka. Na hawa klabu ya Amazulu wanaonekana kuvutiwa zaidi na ubora ambao amekuwa nao Henock, na wamefikia hadi hatua kuweza kuhitaji huduma. Kama Henock anafikia hatua ya kukamilisha move yake kuelekea kunako klabu ya Amazulu, tafsiri yake atakwenda kuungana na teammate wake wa zamani Rally Bwalya ambaye alijiunga na Amazulu akitokea kunako wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam. Mohamed Ouattara, beki huyu kitasa kutokea klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, ambaye amejiunga na Simba kwenye dirisha kubwa la usajili na alisajiliwa na mwalimu Zoran Maki. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaomba kuondoka Simba kwa sababu ya kukosa nafasi ya kuanza ama kucheza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. And good news ni kwamba Mohamed Ouattara sasa hivi amepata ofa ya moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri pale nchini Sudani. Ama wapinzani wao Al Merreikh wanaonekana kuhitaji huduma ya kuweza kumrejesha pale Sudan instead of Al Hilal Omdurman ambao wao walikuwa wanahitaji huduma yake na walimuuza kwenda Simba. So badala yake Al Merreikh wanahitaji kuweza kumrejesha kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye idara ya ulinzi ya kikosi cha Al Merreikh. Nowadays Mohamed Ouattara ameonekana kuwa na nafasi finyu sana ya kuanza tangu alipoondoka mwalimu Zoran Maki, kwa kile ambacho kinatajwa kwamba ni performance way nzuri ya Joash Onyango pamoja na Henock Inonga Baka. Hawa ndio wachezaji ambao wanaonekana kuweza kuomba kuondoka ndani ya Simba kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta changamoto mpya. So far so good. Hadi taarifa ambazo zinafika bado uongozi wa Simba haujafanya maamuzi ya kuwaruhusu ama kuwabakisha. Badala yake bado wanatafakari kwa sababu kuna offers ambazo zimekuja kwa baadhi ya wachezaji wao ili waweze kuuzwa. So Henock Inonga kuna mzigo ambao Amazulu anataka kuuweka au wasubiri mpaka mkataba wake utakapomalizika, lakini Mohamed Ouattara yeye anahitaji kuweza kuondoka either kwa mutual agreement, kwa maana makubaliano ya pande mbili, na hiki ndicho ambacho uongozi wa Simba unakitamani zaidi na kuhitaji zaidi kwa ajili ya kuweza kukamilisha hiyo move na mambo mengine yaweze kuendelea. Maanake kama mchezaji anaondoka kwa makubaliano ya pande mbili, tafsiri yake uongozi hauingii gharama ya kulipa fedha nyingi kama ambavyo mambo mengine yamekuwa yakizungumza. Una maoni gani kuhusiana na wanaotemwa na ambao wanaomba kuondoka ndani ya Simba? Kwenye video inayofuata nitakuja kukupa update ya wachezaji ambao wanakuja au wanaoingia kwenye, au wameingia kwenye rada ya kuhitaji kusajiliwa kutoka klabu ya soka ya